Something real. Open your heart, say what you feel. No more games, no more lies. Maybe your love is waiting to.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. Na my people, I'm back on your screens. We are back like we never left. Na this time najua mmenimiss sana. Like literally I've missed you too. It's been long. It's been long, but finally I'm back. Na often mtakuwa mnaniona kwa screens zenu. Na natumaini you're doing well. I hope everyone is okay. I hope God has been faithful to you. God has been taking care of you. God has been working with you. Na kama vile mnaona pia mimi Mungu amekuwa mwaminifu kwangu and I'm grateful for that. And my people, we are back kwa streets, but this time round we are doing things differently. And this time pia nataka whatever we are going to do here pia, like I always say, it's for entertaining and educating people, and this time pia itanufaisha watu wengi sana, si ndio? Na kama mnavyoona, I have my guest here whom I'm going to introduce to you kama guest wetu wa leo, na atuambie majina yake, atuambie anaitwa nani na anafanyanga nini na sababu yenye tuko na yeye hapa. But before that, I hope mumepitia kwa one of my posts zenye nimekuwa nimeweka, and I've informed people that we're going to have a new show that we're going to be doing, and a show that we're going to bring people together, people who are looking for people, wale watu ambao wana, people who are ready to settle. Because nowadays kwa society things have been going vibaya. Unapata we have a higher percentage of single parents, tuko na higher percentage of single fathers, watu wameseparate, divorce, wamekuwa na a lot of scandals za marriages and all that. And I know maybe some of you have encountered something like that, but today, or what this show is about, is to bring people together, people who are ready, who are ready to have people in their lives, who are ready to settle, who are ready for love. I think kuna mtu pale ambaye hapendi kupendwa, ama vipi? We all love love, right?
Ni kweli.
Yes, before hata niendelee kuongea sana, because I have a lot to tell you. I have a lot to tell you. I'll start by introducing her. Atatuambia majina yake. Atuambie, na najua pia mshaimuona. I know this face is not, this face is familiar to you, right? Yeah, she has been in one of our long, long, long episodes back then, but again, she contacted me and tumepatana again, but this time she has something different to talk about, right?
Yes.
Jambo.
Mzuri.
Uko aje?
Niko poa.
Uko salama?
Niko salama sana.
Naona uko smart. Naona since tuachane the last time you're
I think it was last year.
Yeah, it was last year.
Eh?
It's been long.
I thank God for this far.
Pia sisi tunashukuru. And I'm happy to have you again.
Amen.
And on a different dimension. But we are also going to be talking a lot about us kama women, si ndio?
Yes. Yes, yeah, ni kweli.
Na after tumeongea na wewe ukaniambia this is and this and this, I've decided we come and do it here, right?
Yes.
So unaweza salimia watu, uambie unaitwa nani and what you do, then we proceed, right?
Yes.
Yeah.
Hi guys. Hi.
Hello.
Hello. Mimi naitwa Naomi, Naomi Ruto, but we are not related with the president. You may think so.
Unaitwa Naomi Ruto?
You may think so.
Okay. Majina yako ya kamili kamili?
Majina yangu ni Naomi Cherono Ruto, lakini ya katikati hiyo ni ya watoto, ni kwetu.
Okay. Okay.
Yeah.
Naomi Cherono Ruto.
Yeah.
Umezaliwa wapi?
Nimezaliwa upande wa Nakuru, nimelelewa huko mahali panaitwa Kuresoi.
Kuresoi. So watu wa Kuresoi Nimesikia Kuresoi.
Mai sikia Kuresoi?
I've heard of it but I've never been there.
Yeah. Na alafu sasa nikasomea upande wa Nakuru County, the same the place. Nikaenda upande wa Eldoret College. But wakati nye nilifanya, I think nilifanya wrong course. Nikaanguka tu ikakuwa tu
Ukaanguka tu pungulu. Okay.
Lakini but it was not the last chance to survive. God has another chance to survive.
And he has other plans.
Nikakuja Thika around 2014. Nikakuja nikahustle, nimehustle.
Oh, umehustle.
Nimehustle.
That's great.
Sasa nimekuja nimefanya fanya kazi pale na pale inaisha.
Unajikaza.
Unajikaza juu sababu ukigive up na kuna mwenye anakutegemea, hakuna vile unaweza.
Wewe ni mzazi kwanza, tuanze hapo.
I am a mother of one and I'm a single parent.
Okay. Oh, you're a mother of one, a single parent.
Yeah. Yeah.
Okay.
Lakini sasa si mwisho wa maisha. Naona sasa ni ile kujikaza kimaisha.
Okay.
Kama hiyo struggle niache, I believe one day one time, hii struggle zote itaisha.
Itakuwa ya mwisho.
Itaisha, itakuja tu ikuwe mwisho. Juu sababu ukisema ugive up, unajua vile kutaenda.
Yeah, I get it. I really know it.
Sometimes it is not easy.
It's not.
Yeah.
Hiyo ukisikia mtu anasema I'm just hustling to survive, we are here to give up.
It's not easy. No. Ile ya kusema continue aluta.
Ah, aluta continua.
Yani, yeah, aluta continue.
I get it. I get it, I get it. Naelewa kabisa.
Yeah.
So Naomi, you're a single mother of one.
Yeah.
How old is your child?
It's 10 years.
10 years.
Yeah.
And grade 5.
She's in grade 5. Yeah.
And how old are you?
I'm 37.
37.
Yeah.
And before ushaikuwa kwa ndoa amba?
I was in a relationship, haikuwa ndoa juu sababu unaona hiyo madharau ilianza mapema. Sa labda pengine Mungu naye alikuwa ameandaa. Ndiye labda pengine kama ningeingia, labda pengine singekuwa hai bado.
Yeah.
Na I thank God because labda pengine alinionyesha madharau mapema, hata kama ikiwa ilikuwa so challenging kuheal. Unajua ukiachwa ama uache, it is so challenging.
Okay, I get it.
Sasa labda pengine sasa nikasema wacha kwanza niachane na yeye na alafu maisha ita move on. After all, ika move on.
Na life ika move on. And here you are.
Yeah.
Na mtoto wako umekuwa ukimlea peke yako for the longest time.
Wakati tu yenye nilizaa, sijaisaidiwa na mtu, peke yangu na Mungu.
So ni wewe peke yako na Mungu.
Yeah.
Na wewe ndo umekuwa there for your kid na mujawahi hata kuwa na zile co-parenting.
Yeah. Hata ukimuelezea hata school fees ni hivi, hata haezi tuma pesa.
Hawezi kusaidia in anything.
Sasa hata hakuna haja umpigie simu, ni kama ni furaha yake wakati yenye anaona unateseka.
Kuona.
Juu sababu anasema, wacha huyu ateseke kwani juu yeye ataenda.
Tutaona penye ataenda.
Unajua sasa labda pengine mpango yake ilikuwa hivyo.
Yeah, I get it.
Yeah.
Lakini in this life tunaambiwa pia we don't give up. It's the same way wewe umekuwa stand still na pia mtoto wako amefika mahali amefika.
Yeah. Yeah.
Ni kwa neema ya Bwana, right?
Ni kweli eh.
Na today Naomi uko hapa because you've been a single mother for too long. Na before that huku hujapatana na mtu ambaye mtasukumana kimaisha.
Unajua ukipatana na mtu, saa zingine tena unaona mahali penye umetoka, ama huyu mtu tena anataka kukuweka ile situation yenye ulikuwa.
Situation ulikuwa before.
But yani naombanga Mungu, naambia Mungu nisiwahi rudi mahali penye nilikuwa. That is.
So umejipata in that situation again?
Yani sitaki nijipate kwa hiyo scenario tena.
Hujajipata.
Yeah.
And this time umechoka kukaa single.
Nimechoka kukaa single.
Actually hata Mungu akiumba Adam na Eve aliwaumbia nani na nani, mtu na wake.
Mtu na wake.
So no one was born to stay single. Kila mtu ana deserve love. And just like you said, God ni mtu wa second chances.
Ni kweli. Yeah.
Na you're here because you need another chance to experience the love, companion.
Yeah. The love, the companionship.
Zote.
Yani ready to mingle.
Uko single na ready to mingle.
Yeah, to mingle.
Na hapo ndo hukutuambia uko single. You didn't tell us you're single.
I am single and ready to mingle.
You're ready to mingle.
Yeah.
So here,
With a serious person. Unajua kuna wale watu wenye wanakupimia tena with a serious person.
yeah. So Naomi, najua sijui kama mumesikia, Naomi is here. She's a single parent and she's single and ready to mingle. Na kama kawaida najua kuna one or two people out here, maybe hata hapa kwa screen, and you're seeing this and you're ready to settle as a man. Hapa tunaleta ukweli na kuleta watu pamoja.
Ni kweli.
So I want you to tell me the kind of a man that you would want in your life right now, you as Naomi. Ni mwanaume wa aina gani ama wa tabia gani zenye wewe unaweza taka?
Kitu ya kwanza, I know that a person cannot be perfect. Eh?
Hakuna mtu perfect.
Hakuna mtu perfect.
Nataka ule mtu mwenye ako above 40 years, Matured, understanding, mwenye atanipenda na mtoto.
Above 40 years.
Juu nimesema niko na mtoto. Unajua mtu anaweza kupenda na akwambie mtoto wangu.
Na akose kupenda mtoto wako.
Of which itakuwa very awkward. Sasa kitu ingine, yani ule mtu mwenye ako understanding, ako ready to settle. Unajua kuna ule Settling.
Ready to see dating, settling. Because looking at your age and hatudhani ni hiyo.
Age, sasa ni ile si ati kudate, ati mna date, yani niko ule mtu mwenye ako ready to settle.
And pia ye maybe ako out there, maybe ako anafanya. Would you want a man mwenye, nimesikia umesema unaweza taka mwenye ako na mtoto, either ako na mtoto ama hana.
Na alafu sasa financially stable tena, naweza
Huwezi kataa, nani hapendi mwenye ako financially stable? Sidhani unaweza kataa.
ni kweli.
So and about on his side, wewe unaweza taka mwanaume ambaye alikuwa na familia ama ambaye familia, okay, we una shida na kama ana co-parent na nini?
Sasa kama tuseme for example alikuwa na familia wakadivorce a genuine, it will be okay, ama waliseparate.
Ama wakaseparate, yeah.
Lakini sasa kama waliseparate, unajua sasa kuna ile 50-50, labda pengine ule anaweza rudi nikiwa ndani.
Okay.
Sasa afadhali ule mtu mwenye alidivorce officially.
Okay. So that's what you feel, for you that's what you would want.
That I will be very much comfortable.
Juu unajua after that there's nothing else, it's just you and the person that you want, unataka kuwa kwa mahusiano na yeye.
Yeah.
That's great, that's nice.
Yeah.
Okay, sasa acha tufike hapa. Unajua tunaambiangwa when it comes to you, unataka kuchagua mtu ambaye unataka kuishi na yeye ama ku do this life with, kuna zile physical appearance zenye pia watu wengi wanasemanga ati bora tu una date dark, dark and handsome.
Oh. Oh, ile ya kusema tall and handsome and
You get it? So you kama Naomi, wewe kama Naomi, ni unaweza taka mwanaume anakaa vipi kimaumbile, anakaa aje?
Tall, tall and handsome.
Akuwe tall. Unajua siku hizi hakuna handsome.
Unajua
Siku hizi hakuna handsome.
hakuna handsome, kuna ule tall and whatever.
Ukipata mfupi na ako hizo nini umesema ako na hizo qualities zenye umesema hapo mwanzo utataka.
It's okay juu sababu huwezi judge the God's creation.
But wewe unataka mtall. Wewe unataka tall.
Tall.
Tall na kuwe mweupe ama mweusi?
Katikati.
Katikati.
Yeah.
Mnono, mkonde?
Yeah, energetic.
Ah, bas, akuwe energetic. Si mtu anabebwa na upepo.
Yeah.
Energetic, what else?
Energetic hivyo tu. Yaani sichagui vile sana.
Lakini uko na hizo nini uko nazo hapo umeweka na ukipata different na venye we unataka uletewe, Mungu aseme nakuletea huyu ako kibonge,
Yeah. Hata kama ni mzungu, I will appreciate hata kama ni mzungu.
hata kama ni mzungu, you don't have a problem, wewe uko tu sawa.
Yeah. Yeah. Yeah.
That's great.
Unajua sasa mzungu atakuwa very mature than Africans.
Lakini si wote, yeah, utapata hata kuna Waafrika hapa.
Si wote, ni kweli.
Mi natetea Waafrika.
Lakini unajua kuna Waafrika, yes, kuna Waafrika wenye wanajua ni nini wanafanya kwa maisha.
Yeah, exactly. And what they want in life.
Yeah.
I get it, I get it. And I don't think kuna ile yenye Mungu ameandika ati it's too late for you to be married again or it's too late for you to have someone to love you together with your child.
Si wote.
Hata kwa hiyo umri uko, it's not like actually you're not even old. You're not even old.
Ni kweli. Ni kweli.
Na nataka pia uniambie the struggles zenye single mothers mnapata hapa nje na how hard it is kupata serious relationships.
Kuna tuseme married people, unajua wanachukianga single ladies.
Married people wanachukia watu.
Married ladies. Unajua wanachukianga ladies wenye wako single. Juu sababu labda pengine anaonanga unawanyang'anya mabwana na wewe huyuko hapo.
Hata uyuko hapo, we hata maisha yako iko focused in something else.
Maisha yako, kaa tuseme for example kazi yenye nafanya saa hii. Unaenda unapea mtu kadi. I am so and so, nafanya hii kazi. Unajua labda pengine ameketi na wife, anaona ni kama utakuwa unapigiwa simu na mzee wake.
Na mzee wake. Okay.
Unaona sasa it is so challenging.
It's challenging hata kwa kikazi na Kwa ni challenging.
Yeah. Yeah, itakuwa challenge.
For instance, niko nafanya kazi yangu alafu niko na maybe the business cards and all that.
Yeah, the brochures ama the business card.
Na maybe unataka kupeana your cards to people so that they can reach to you. So kama amekuja na familia yake, wanaonanga ni kama utawaibia nini?
Yeah. Utawaibia mabwana juu sababu mtu atakuambia mtakuwa mnapigania simu na yeye, of which hata yuko huko unataka biashara.
Wewe hata uyuko.
Even in the church labda pengine imesemekana wamama wamebaki. Unashindwa sasa uko category ya youth, uko category ya wamama ama uko katikati tu.
Kwa hiyo
So kuna vitu zingine zenye utajiondoa tu.
kwa sababu sasa una bwana, sasa una nini?
Una bwana I thank my church because they are saying all ladies hawa specify kama we utaoleka.
Ama umeoleka.
Lakini sasa kama some other churches, tu sababu my church at least wana consider you.
Okay.
Even if it is ladies, ladies youth, ladies ni wote.
Wote, yeah.
Na kuna ule wenye wata specify. Wale wewe unajua sasa utabaki category ya katikati uko wapi? We si youth, we si mama.
Si mama. So pia it's also challenging kwa society, kwa kikazi, churches, mnabaguliwa sana.
Yeah. Yes, afaa aende club tu akunywe because ya depression yenye iko, ndio maisha tu isonge. Hivyo tu.
Ndio maisha, msongeshe maisha.
Isongeshe tu mbele juu ya depression. Wengine wako na depression wanashangaa sasa utaenda aje.
Okay. Okay, so, ningetaka pia kuuliza ni tabia gani ambazo huzipendi ikifika ni kwa wanaume? Ni tabia gani umeona maybe huku kwa society, ama ni tabia gani hizo zenye zinakusinyanga sana huwezi taka zikuwe na mwanaume wako? Although umesema nobody is perfect, but kuna zile some small small things zenye wewe ukiona zitakukwaza, ama ni tabia gani hizo zenye zinakukwaza ikifika ni kwa wanaume?
Ni kweli. Tuseme for example, kitu yenye inaitwa uongo, hiyo sipendi.
Uongo. Hupendi uongo.
Afadhali sasa mtu aniambie ukweli ya kitu iko hivi na hivi.
You don't like lies.
Tu sababu some men siku hizi wanakuambia, "Ai, my wife alienda ama na ako."
Nako. So they lie.
So unajua sasa afadhali mtu akuambie ukweli, me I am married, so that you can choose kama utakaa ama ni we mwenyewe finally utaamua.
'Cause hautamchapa. What else apart from lies?
Kuna wale wenye wako kaa tuseme for example majukumu. Kama uko na mtoto unafaa ugharamie juu sababu hiyo kilio haiwezi enda bure kwa maisha.
Kuwa responsible. So kama alikuwa na familia ingine, lazima akuwe ana take care of that family before akuje kwako wewe.
Anatake hiyo family. Huwa mi na prefer kama tuseme for example uko na watoto as a man, kama unataka baraka ikufuate, shughulikia watoto. Hakuna siku yenye utahangaika kwa maisha.
So wewe unasema
Juu sababu wale watoto wakilia na ukuje sasa unichunge, uliacha familia na labda pengine watoto wanalia mahali, hakuna vile progress yenye utaendelea.
Mkiwa wawili hata marriage haiwezi work.
Haiwezi work.
I get it, I get it. Naelewa kabisa. So hupendi, you want a responsible man, asikuwe muongo, nini ingine, tabia zingine ziko.
Yeah, response, yeah.
Tabia ni nyingi tuko nazo tunaona huku kwa wanaume.
Yani honesty, loyal,
Honesty, love,
loving, caring, hivyo.
loving and caring.
Yeah.
I get it. I get it. So you out there, you are a man above 40, right?
Yeah.
Above 40. And you're single and you're looking for the who is a oh you are looking for a man.
For a man. I am looking for a man. Yeah.
Now I'm talking to a man who is above 40, who is looking for a lady.
Yeah.
Mwenye ako above pia kutoka 30s and above.
Yeah.
Ukuwe loyal, caring, loving, of which hizi ni virtues zenye mtu mwenyewe amezaliwa nazo, but at the same time you can try your best to have them in your life so that uweze kuishi na watu vizuri.
Yeah. Yeah.
You have my number, my number iko kwa bio. Hapa tumesema, na mimi I don't want people to take this as a joke because out here watu wako single. Kama wewe ni unataka mtu, hebu nipigie simu. Kama venye tumepatana na Naomi, amekuwa kwa relationships. Naomi amekuwa kwa failed relationship. She's a single mom. She has never given up. Amekuwa akitake care mtoto wake, na si eti anataka mwanaume hapa ati ndo unajua tena kuna kitu ina go around and men are like, when you find a woman they want, yes, anaona ni kama sasa anakusaidia sana.
They take advantage.
Now they tend to take advantage. Here we are going for serious people.
Yeah.
Yes.
And as you can see, she's a lady mwenye amekaa na ametunza mtoto wake for that long, na pia anataka mtu, so you reach out. Naomi, nataka utuambie kwanza unafanya kazi gani,
Yes. Oh,
ndo watu wasijue, wajue yani what do you do for a living?
mi nafanyanga kwa microfinances, kama tuseme for example check off loans kwa walimu, logbook loans, finance asset, buy off, kama kuna loan mahali penye unataka take home na umekwama mahali, mimi naweza kusaidia. Unaweza nipigia simu kwa namba yangu kwa 0720 564 109.
109 nitaiandika hapo, ndo if pia tunakuwa hapa pia tunataka kupromote, unajua watu ni wengi wanakuona na unataka loans kama venye amesema or logbooks and all that concerning that, and you want to kufanya inquiries, nitaweka namba yake hapo, at least hata muweze kunini kuzungumza, si ndio?
Yeah, ni kweli. Yeah.
So my people, do you have anything else to add kwa hiyo yenye unataka kusisitiza kwa yenye yote tumesema, so that we can close for today? Tukipata nini ya mbavu yako inaitwa aje?
The rip.
Hiyo of your, yes, that one. Tukipata, we are still going to come back again na tuambie imekuwa successful.
Yeah.
So do you have something else you unaweza taka kuadd, kuencourage watu ama kuadvise sana sana single mothers?
Yeah. Kama single mothers ninaweza waambia tujikaze. Yes, kweli it is so challenging, but tukiiweka mbele Mungu hawezi akatuachilia.
Yeah, niwaambia I'll be posting a video maybe twice or thrice in a week, ndio pia msiboeke sana. Na kama you're a lady and maybe you're a man and you're looking for someone, you're looking for love out here, reach out to my number, niambie unaitwa nani, unakaa wapi, we connect you. So till next time, bye.
Bye.